Amina alitarajia kuwa miongoni mwa wanafunzi zaidi ya milioni 1.6 waliofanya mtihani wa KCPE wiki iliyopita, lakini hakuweza kufanya hivyo kwani majukumu ya uzazi yalimlemea. Mamake hakujua hali yake mapema.
Hiyo stori ya huo ujauzito mimi nilikuja kumpata nao kwa vile ambavyo alikuwa amegonjeka, yuhangaika, akatukula na wenziwe mpaka hapa nyumbani, ndugu zake wakaja naye, huyu anguka, yu anguka, yu anguka huyu. Sasa mimi bangukaje wewe, mbona wewe asubuhi wenda skuli na wewe banguka una nini wewe? Ah, shetani.
Nyumbani ufukara umeizonga familia hii na mama anadai kuwa na uchungu kwani aling'ang'ana kumwelimisha licha ya hali yake ya afya kudhoofika na kumsababisha kuwa hospitalini kwa muda mrefu. Lakini kijana aliyempachika mimba mwanawe anafahamika.
Yua na kazi yake ya kuninino kujenga. Lakini yeye yuaja, hata jana juzi alikuja akapatia chakula, maana kule aliambia ampatie chakula.
Nilikuwa naenda shule kila siku. Kisha tulikuwa tukionana nyumbani siku ya wikendi.
Baba mtoto ana miaka 21 na Amina ana miaka 15. Kulingana na sheria kuhusu dhulma za ngono, mtu anayepatikana na hatia ya kufanya mapenzi na mtoto anaweza kuhukumiwa kifungo cha kati ya miaka 15 hadi maisha. Lakini wazazi pia wamelaumiwa.
Kuna ile pia tabia ya watu wetu, mtu anakunywa mnazi from morning, yani from 6 to 6. Unakuta sasa mtu kama huyo hawezi kuwa responsible, hawezi kuangalia watoto wake.
Huko Narok, chifu anawalaumu wazazi na walimu kwa kuripoti kesi hizo kuchelewa.
Wasichana wetu wanapachikwa mimba, wanakaa kwa muda ya miezi 7, 8 mpaka msichana anapokuja kujifungua, ndio wakati tunakuja kujua kwamba huyo msichana alikuwa na ujauzito.
Hata hivyo, mimba zinazoripotiwa mapema kulingana naye hazijapuuzwa.
Bado kesi ziko, zingine ziko kwa children's office na zingine ziko polisi.
Kulingana na ripoti iliyoandaliwa na Tume ya Usawa wa Jinsia mwaka wa 2016, wanaowapachika mimba watoto ni watu wanaofahamika, mara nyingi jamaa zao. Na japo sheria za kupambana na wahalifu hao zipo, utekelezwaji wa sheria hizo pamoja na watoto kutelekezwa na wazazi, umaskini na mila zilizopitwa na wakati zimekuwa vikwazo katika kupambana na janga hili. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.